لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. يقول جل وعلا: الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Ndugu zangu katika iman, popote mlipo, twamuomba Allah atughufirie madhambi yetu, twamuomba Allah aturuzuku husna al-khatima. Ndugu zangu, ni maudhui yetu ya leo tunazungumza moja katika amal za nyoyo, za hii mioyo yetu, ala wa huwa tawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tawakkul ni moja katika amal, vitendo vya moyo, hutumii viungo. Katika swala, ndugu yangu Muislam, una rukuu, una atadil, una sujud. Katika siyam unajizuia na vyakula. Ukenda katika haji unatumia sio tu pesa zako na viungo vyako vyote, wahalumma jar. Ziko ibada ambapo unatumia moyo na viungo, na ziko ibada ambazo unatumia nyoyo peke yake. Mmojawapo ni hii atawakkul, kumtegemea Allah jalla jalaluhu. Famin huna nabda, kutoka hapa tunaanza maudhui yetu ya atawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wa fil jannati naltaqi, makutano yetu kesho insha Allah ni aljanna. Tumuomba Allah aturuzuku aljanna. Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu anatuambia katika suratu Taghabun aya 13, Allahu la ilaha illa hu wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Allah, Mwenyezi Mungu, la ilaha illa hu, hapana anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wa ala Allah falyatawakkalil mu'minun, na waumini Waislamu wamtegemee Mwenyezi Mungu tu, na juu ya Mwenyezi Mungu na wamtegemee waumini. Moja katika ibada tukufu kabisa ni atawakkulu ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Ikiwa wataka kujijua wewe kama ni mu'min au si mu'min, moja katika kipimo ni kujiangalia katika atawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ukenda katika Suratul Anfal aya ya pili, kukuonyesha zile alama za mu'min. Mwenyezi Mungu asema katika aya ya pili ya Suratul Anfal, innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minun, hakika wanaoamini kweli, alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, ni wale ambao anapotajwa Allah, anapotajwa Mwenyezi Mungu, nyoyo zao hujaa hofu. Wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, na wanaposomewa aya zake, aya za Mwenyezi Mungu, wanaposomewa Qur'an, zadatuhum imana, basi hizo aya wanazosomewa huwazidishia iman. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wakamtegemea Mola wao, na kwa Mola wao tu wanamtegemea. Wakutegemewa ni Allah peke yake. Bal Allah amewaamrisha mu'minin kama alivyoamrisha mitume waliotangulia, kama alivyomwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suratu Shuara, watawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Katika aya 217 Allah anamwambia Mtume, na anapoamrishwa Mtume huwa tumeamrishwa sisi wote waumini, watawakkal ala al-aziz ar-rahim, nategemea kwa mtukufu mwenye nguvu mwenye kurehemu, na umtegemee Mola wako mwenye nguvu mwenye kurehemu. Alladhi yaraka hina taqum, ambaye anakuona unaposimama. Alhabib, unapoinuka qiyamu llail, Allah anakuona. Unapoinuka alfajri, unapomuitikia muadhin kwa kusema hayya ala salah, hayya ala alfalah, as-salatu khairun min an-nawm, ukawa umeinuka waelekea masjid kusali na ma'mumin wenzio, Allah anakuona. Alladhi yaraka hina taqum, ambaye anakuona unaposimama. Wataqallubaka fi sajidin, na mageuko yako ya kuinama na kuinuka na kusimama katika swala pamoja na wale wanaosujudu. Wataqallubaka, na mageuko yako yawe pamoja na wanaosujudu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia katika hiyo sura tuliyosoma, Suratu Taghabun, watawakkal ala al-aziz ar-rahim. Katika Suratu Taghabun hiyo, katika Suratu Shuara ya kwanza. Ama katika Suratu Taghabun Mwenyezi Mungu asema wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na juu ya Mwenyezi Mungu peke yake na wategemee waumini. Wataka kujua daraja yako kama wewe ni mu'min au si mu'min, moja ni katika a'malul qulub, nayo ni atawakkul, kumtegemea Allah. Mwenyezi Mungu asema wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na juu ya Mwenyezi Mungu peke yake na wategemee waumini, na waumini Waislamu wamtegemee Mwenyezi Mungu tu. Fa in lam tatawakkalu falan takunu mu'minin, ikiwa hamkumtegemea Allah au ikiwa wajiona humtegemei Allah, basi ndugu yangu hujakuwa mu'min. In kunta mu'mina, ikiwa wewe ni mu'min, fala budda an tatawakkal ala Allah, huna budi, lazima umtegemee Allah. Wa in kunta mutawakkilan ala Allah, na ikiwa wamtegemea Mwenyezi Mungu una tawakkul, fa anta mu'min, basi wewe ni mu'min. Mwenyezi Mungu katika Suratu Talaq yuwasema waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, na anayemtegemea Mwenyezi Mungu yeye humtosha, na anayemtegemea Mwenyezi Mungu yeye Allah humtoshea. Moja katika sifa za mu'minin ni kumtegemea Allah. Aya ya kwanza tuliyoisoma katika Suratu Taghabun, Mwenyezi Mungu asema Allah la ilaha illa hu wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun.
Mwenyezi Mungu hapana anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na waumini Waislamu wamtegemee Mwenyezi Mungu tu, na juu ya Mwenyezi Mungu na wamtegemee waumini. Akhi al-Karim, kuna mambo ambayo huyu Muislamu au bil asah huyu mwanadamu yanamtatiza mpaka anapita mipaka kujisahaulisha kuwa Allah ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni mweza katika kila jambo. Unamkuta mwanadamu inapokuja masala ya rizq yuko tayari aingie kwenye madhambi, kwenye magendo, kwenye kuhongana ili kuipata rizq. Anasahau kuwa Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Dhariyat aya 58, inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin, kwa yakini Allah ndiye mtoaji wa riziki, Allah ndiye mwenye kuruzuku. Dhul quwwati al-matin, mwenye nguvu madhubuti. Narudia, inna Allah huwa ar-razzaq, kwa yakini Allah ndiye mtoaji wa riziki, kwa yakini Allah ndiye mwenye kuruzuku. Riziki inatokamana na yeye. Fanya bidii, lakini isiwe ni sababu ya kujitia kwenye madhambi, kwenye maasi ili kuipata riziki. Riziki Allah ashakukadiria. Inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin, kwa yakini Allah ndiye mtoaji wa riziki, mwenye nguvu madhubuti. Ukija katika masala ya ilmu, katika kutafuta ilmu, watoto wako unawasomesha ni wajib, lakini isiwe sababu mmoja pengine katika watoto wako hakufikia kile kiwango cha wenziwe, yani hakupasi, hakufaulu kama wenziwe. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amemkadiria. Allah anasema allama al-insan ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu chungu ya mambo aliyokuwa hayajui. Unataka pengine mtoto wako awe daktari, Allah amemkadiria pengine awe ni mechanic, Allah amemkadiria awe ni engineer, Allah amemkadiria jambo jingine. Tunaingia katika masala ya ugonjwa. Tuzungumza kwetu Afrika Mashariki, mbu wameenea alhabib, huna budi kwa malaria. Ungatumia dawa za kuzuia pengine malaria, preventive medicines, ungatumia pengine wewe ukajitayarisha, nyumba zina net, madirisha yana net, bado hivyo hivyo utakuwa mgonjwa, utashikwa na malaria alhabib. Na unaposhikwa na ugonjwa wowote ule, jua wa idha maridhtu fahuwa yashfin, na ninapougua yeye ndiyo anayeniponyesha. Tunaangalia asbab alhabib, asbab. Wa idha maridhtu fahuwa yashfin. Utakapokuwa na ugonjwa jua Allah, naam, tafuta sababu, mtegemee yeye Allah, tafuta daktari, tafuta hospitali, lakini jua kwa yaqeen mwenye kukupa shifa ni Allah. Yeye amejalia sababu ya kupatikana daktari na hayo matibabu na hizo dawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, waonaje ukimswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Alikuwa anapotoka nyumbani Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatoka nyumbani, asema man qala, yani idha kharaja min baitihi, bismillah tawakkaltu ala Allah wala quwwata illa billah. Mtume sasa anatufundisha, anasema man qal, anaisema idha kharaja min baitihi, ambaye anatoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah, kwa jina la Allah ninamtegemea Allah peke yake, wala haula wala quwwata illa billah, hakuna hila wala nguvu ila zinatokamana na Allah. Hakuna jinsi ya kuepuka maasiya wala nguvu za kufanyia ibada ila kwa msaada wa Allah. Unapojiona umeepushwa na maasiya, jua ni Allah. Unapojiona wafanya mema, jua kuwa ni Allah ndio aliyekufanya, aliyekusaidia kufanya hayo mema. Sasa mtu anaposema, anapokuwa yuwatoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah wala quwwata illa billah, kwa jina la Allah namtegemea Allah peke yake, hakuna jinsi ya kuepuka maasiya wala nguvu ya kufanyia ibada ila kwa msaada wa Allah. Ataambiwa, yuqalu lahu hudita wa kufita wa uqita wa tanaha anhu shaitan. Ataambiwa umeshaongozwa, umeshatoshelezwa na umeshakingwa na shaitan, na shaitan hujitenga naye. Hivyo ndugu yangu, unapokuwa watoka nyumbani, sema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Bali Mtume ametufundisha ziko adhkar, nyiradi ambazo anatakikana mtu awe akisisema asubuhi na jioni. Inatakikana asubuhi useme mara 7 na jioni useme mara 7. Usemaje? Hasbi Allah la ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Unasema mara 7. Hasbi Allah la ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbi Allah, Allah ananitosha. La ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Alayhi tawakkaltu, kwake yeye nimetegemea, kwake yeye namtegemea yeye peke yake, jalla jalaluhu, subhana man Allah. Wa huwa rabbul arshil azim, na yeye ni mola wa arshi tukufu. Hasbi Allah la ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Unaisema hii mara 7 asubuhi na unaisema mara 7 jioni. Jifunze, wafunze aila, familia yako, wafunze majirani asubuhi na jioni kwa kusema hasbi Allah la ilaha illahu alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim, mara 7 asubuhi na mara 7 jioni. Na katika dua nyingine ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizisema anapokuwa Mtume kwanza anamtaka huyu mwanadamu iwe mambo yake yote ni kumtegemea Allah. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana. Lao mungalikuwa mnamtegemea Allah haki ya kumtegemea, angaliwaruzuku kama anavyoruzuku ndege wanatoka asubuhi wakiwa wana njaa na warudi wakiwa wameshiba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.